Ndimi zikaonekana, ndimi za moto zimesimama kwa kila mmoja wa wale 120, ikaonekana ishara ya moto umekaa juu yao. Sema amina. Haleluya. Moto wa Roho Mtakatifu mfano wa moto ukawa juu yao. Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kwa kadri Roho Mtakatifu alivyowajalia. Yale maombi waliokuwa naomba yakawa kawaida, yakageuka yakawa katika lugha wasizozijua, lakini lugha alizowapa Roho Mtakatifu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Mungu akashuka, Mungu akashuka kwa nguvu zake, Mungu akashuka kwa Roho Mtakatifu. Wote wakajaa, Biblia inasema wote wakajaa nguvu, wakajaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanapenda nguvu ya Mungu? Mimi napenda sana nguvu ya Mungu. Naipenda nguvu ya Mungu kwa sababu nimemwona Mungu katika maisha yangu. Nimemwona Mungu nikipigana na shetani kwa nguvu ya Mungu. Haleluya. Nimeona nikiwa na ujasiri. Siku moja nilikuwa nimelala. Sasa nikaona katika ndoto jamani, natoka kule, kumbe lile liliokuwa linanikalia zamani. Sasa nikaliona, wakati nilikuwa siliona. Nikaliona lijitu linakuja. Ki ki ki. Nikaliangalia, nimesimama na mke wangu. Nimesimama. Sasa likawa linakuja, likawa kama linaenda vile, likawa likakatiza, likawa linakuja kwetu. Najua shetani kazi yake ni kuzurura duniani. Aliulizwa, wewe shetani umetoka wapi? Akasema napita kuzunguka zunguka huku na huko humo duniani. Na Biblia katika Agano Jipya inasema anazunguka zunguka atafute mtu wa kummeza. Walevi ndio watamezwa, sio Kasambula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikaliangalia, nikaja. Nikaliuliza, wewe jamaa unatoka wapi? Kwa nini unapita njia hii? Kwa nini unakuja huku niliko mimi? Likanijibu akasema, unanichokoza. Nikasema, wewe ndio unanichokoza. Kwa nini unapita huku niliko mimi? Unanichokoza. Kwa nini usipite kule ulikokuwa unakwenda? Kwa umekuja kunichokoza. Unafikiri utanikalia kama ulivyokuwa unanikalia zamani? Nikachukua mwanzi. Si kwa mwanzi pale. Nikalipiga, nikakwepa. Nikasema hii jamaa hii. Nikachukua tena nikalipiga, nikakwepa. Nikasema kumbe natumia nguvu za kawaida. Kumbe nimeacha jina. Haleluya. Nimeacha jina lenye nguvu, lenye uwezo, lenye moto wa Roho Mtakatifu. Nikalirukia, nikatupa mwanzi. Nikalirukia kwa jina la Yesu, huna nafasi. Nikalisambaratisha, nikalisambaratisha, nikalisambaratisha kwa hasira ya Roho Mtakatifu, nikalisambaratisha, nikalitupa chini. Haleluya. Nilikuwa ni jitu nikaliona liko kama tu ndambara la kuoshea na nini, la kupiga deki. Haleluya. Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu hatuogopi shetani. Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu hatuogopi wachawi. Haleluya. Tunamhubiri Yesu popote pale. Hata kama kuna mkutano wa wachawi, tunamhubiri Yesu kwa sababu moto wa Mungu uko juu yetu. Haleluya. Usiogope wachawi kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ila uwe na bidii kwa maombi. Sio maombi napiga chenga na kufunga napiga chenga, alafu naenda kusimama wachawi. Oho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaa nguvu kwenye maombi. Tunaishi sisi, tuna miaka hii 65 maombi. Tumegundua siri Roho Mtakatifu chakula chake nini? Maombi na ibada. Na ibada. Hebu sema maombi na ibada. Maombi na ibada. Chakula cha Roho Mtakatifu. Unafukia tu mbasa, unafukia tu, hapana. Wakati mwingine naacha chakula pembeni ili Roho Mtakatifu atawale. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tuko na miaka hii, tuko miaka 40 na kitu, tunaendelea kumtaja Yesu. Tumegundua siri. Kuna wimbo mmoja anasema, ninajua siri niliyo nayo. Siujui vizuri huo wimbo. Nani anaweza kuimba? Hebu niimbie kidogo.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Pigeni makofi jamaa huyo. Nina siri inayonifanya niwe nini? Roho Mtakatifu. Siri yake. Siri yake ni Roho Mtakatifu aliyeniletea Bwana Yesu. Siri yake ni Roho Mtakatifu ambaye ameniletea Mungu Baba. Haleluya. Lakini wengine wanaimba wimbo huu, ujasiri wao uko kwenye ulevi. Ukimwangalia, una siri kweli wewe na ujasiri? Ujasiri kwenye nini? Mnapoziimba hizi, mwe mnatafakari nyimbo. Ujasiri ulio nao wa nini? Unamwangalia mtu anayeimba. Naonaga kwenye misiba huko. Nina siri, nina ujasiri, siri ni Yesu. Ukimwangalia mpaka chini, mpaka chini, kahaba. Sasa ujasiri unaupata kwa ukahaba? Huo sio ujasiri wa Yesu huo. Huo ujasiri wa pepo. Ujasiri wa usengenyaji ni wa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri wa kutokufika kanisani kwenye ibada ni wa shetani. Ujasiri wa kutokutoa fungu la kumi ni wa shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ujasiri mzuri ni wa kumtii Roho Mtakatifu, wa kuwatii wachungaji, watumishi wanaowaongoza. Huo ndio ujasiri. Unapowatii watumishi wa Mungu waliojaa Roho Mtakatifu, basi nakupa tiki. Huo ndio ujasiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakajaa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu ni ahadi kwa watu wote. Tunasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 7 mstari wa 38. Hebu soma Yohana 7. Yohana 7 mstari wa 38.
Biblia inasema, Anania, Yohana, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Endelea.
Na neno hilo alilolisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Kianzia ule mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu mimi Yesu anywe maji, nitampa maji. Haleluya. Haleluya. Hebu sema maji.
Maji.
Pale kisimani yule mama aliomba maji. Yesu alimwomba maji yule mama, nipe maji. Lakini yule mama akasema, mbona hatuchangamani na wewe? Nitakupaje maji? Yesu akageuza kibao akasema, ukiniomba maji nitakupa maji ambayo ukinywa hautaona kiu kamwe. Hautaona kiu kamwe. Yesu alikuwa anazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Maji aliyokuwa anamwambia yule mama Msamaria ambaye alikuwa ni kahaba, ameolewa, ana wanaume watano na wa sita sio wa kwake. Ile kiu ya ukahaba kwa kupokea maji ya Roho Mtakatifu ingefutika. Kwa hapa tunaona Yesu anatoa mwaliko kwa watu wote. Sasa mtu akiona kiu aje kunywa maji. Uzima ambao unatupeleka mpaka uzima wa milele. Haleluya. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mito ya maji ya uzima inabubujika kila siku. Mtu huyu ana tunda la Roho, ana maisha ya kumcha Mungu, anaelekea katika uzima wa milele. Maji ya Roho Mtakatifu yanatusaidia kutembea katika maisha ya kumcha Mungu hadi uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaona kiu na hamu, njoo. Yesu anayo maji. Roho Mtakatifu alishakuja, yuko hapa. Alishakuja siku ya Pentekoste. Yaani hatuna haja eti ya kumchukua kutoka mbinguni tumwambie Mungu, hebu mimina kwa yupo. Yupo hapa, alishakuja, yuko duniani. Maana ni zamu yake ya kukaa duniani. Sika unanielewa?
Amen.
Hapo ulipo yupo Roho Mtakatifu. Umekaa na Roho Mtakatifu. Hapo moyoni mwako yupo Roho Mtakatifu. Ila anataka bubujiko. Hao watu tunaona kwamba walipojaa Roho Mtakatifu, ishara ya kwanza ilikuwa kunena kwa lugha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ishara muhimu ya mtu aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha mpya asiyowahi kusema, asiyoijua, lakini ulimi wake unaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa ishara ya kwanza mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Sema kunena kwa lugha.
Kunena kwa lugha.
Kunena kwa lugha. Ishara ya Roho Mtakatifu.